Shirika la Maendeleo ya Petroli TPDC limeanzishwa mwaka 1969 na mwezi wa Mei, na kwamba mwezi huu katika tarehe hii kwamba tunatimiza miaka 50. Na tumeona kwamba ni jambo kubwa la kipekee kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza au yanaonekana ambayo yamefanywa na shirika hili kwa miaka 50. Na tangu kuanzisha kwake, mara ya kwanza ambacho kimejitokeza kikubwa, kwa sababu kazi iliyopewa ni kwa ajili ya kusimamia utafiti wa mafuta na gesi hapa nchini, na kazi ya kwanza iliyopatikana ambao walifanya, wameendelea wakiifanya ni mwaka 1974 ambapo ugunduzi wa gesi kwa mara ya kwanza ulipata nafasi ya kupatikana kule SONGOSONGO ambayo iko mkoa wa Lindi kwa sasa, na ni mojawapo ya jambo ambalo limeonekana kwa miaka 50 iliyopita na libadilisha mazingira mazima ya utafutaji wa mafuta na gesi hapa nchini. Lakini lingine ambalo limekuwepo kwa kazi ya TPDC kwa miaka 50, ugunduzi wa gesi ya Mnazi Bay pia mwaka 82, ambayo ndio ambayo kwa sasa tunapata nafasi ya kuitumia katika shughuli zetu za maendeleo hapa nchini. Lakini lingine ambalo ni kubwa ambalo linaonekana kwamba TPDC kwa kiasi kikubwa ilishiriki mwaka 78 mwishoni 79 kulikuwa na vita ya Nduli Iddi Amini, na wakati huo ilikuwa mafuta yanatakiwa mengi kule mbele wanapopigana, na mashirika yote ya nje yalipata nafasi ya kugoma kwamba sisi hatuwezi tukapeleka mafuta kwa wanajeshi wa Tanzania kwa sababu pia tuna biashara Uganda. Lakini TPDC pekee ambayo ilifanya kazi hiyo ya kupeleka mafuta tangu mwanzo mpaka mafanikio mazima ya kushinda vita ya Nduli Iddi Amini. Na la mwisho ambao ni kubwa, tunaamini na tunapaswa kupata nafasi ya kuwatambua wale ambao wametangulia kwetu, wameweka misingi iliyo mikubwa, lakini pia walikuwa na wabunifu wakubwa sana. Moja wapo ambao walifanya pia ni pamoja na ujenzi wa jengo wakati ulikuwa refu kuliko yote, inaitwa Mafuta House, sasa inaitwa Benjamin Mkapa. Ni wazo ambalo lilitokea kwa TPDC. Walifikiri wakaona kwamba tunafanya biashara ya utafiti, lakini tunahitaji kuwa pia na kufanya biashara nyingine ili kuweza kusaidia katika shughuli zingine kwa ujenzi wa jengo hilo. Na katika kuadhimisha siku hiyo, ndio maana tumeona kama ni vizuri kwa siku ya kesho mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwepo. Tunaanza saa 4 na kuweza kumalizia jioni, na tutapata nafasi ya kuwatambua wale waliofanya kazi kubwa kwa miaka iliyopita. Lakini lingine ambalo tunalo pale, kuna maonyesho ya kazi ambazo zimefanyika, lakini pia kuna lingine kwamba kazi ambayo tunataraji kufanya. Na kwa kingine ambacho kipo katika maandalizi ya miaka 50 ijayo, tumekuwa na maandalizi kuanzia mwaka 2015. Kwa serikali imejiandaa na ikatengeneza sheria mwaka 2015 kwamba TPDC baada ya kumaliza miaka ya nyuma hiyo, sasa hebu anza na wewe kama TPDC uwe na watu wengine wa kusaidia, lakini wewe ufanye biashara. Kwa hiyo mojawapo ambayo jitokeza mwaka 2015 ni ukamilishaji wa bomba kubwa la ujenzi kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam, ambayo limetupa msingi mkubwa, lakini pia kazi ya kuona kwamba kwa kutumia bomba hilo kwa gesi ambayo tunayo ipate nafasi ya kusambaa Tanzania nzima pamoja na majirani. Ndio kazi mojawapo ambayo tunaiona ni kubwa tunayo mbele yetu kupata nafasi ya kuifanya. Lakini kazi nyingine ambayo tunaiona iko mbele yetu katika kufanya ni kuona kwamba wenzetu walikuwa wanaagiza mafuta, lakini na sisi tunataka kufanya biashara ya mafuta katika maana kama TPDC kuweza kuagiza mafuta kutoka nje na kuweza kuleta hapa nchini. Kwa sababu yote haya yanafanyika pamoja na mengine ni kuona kwa sababu TPDC kuanzia mwaka 2015 imeambiwa kwamba ni shirika la biashara. Kwa hiyo ina shirika likifanya biashara ina mambo makubwa mawili, ambapo mojawapo katika hayo ni kuhakikisha kwamba unalipa kodi, ndio sifa ya kampuni, lakini ya pili pia unatoa gawio, lakini ikiwa shirika pia la serikali unakuwa nafasi ya kuangalia faida zingine ambazo zipo kwa ajili ya sasa, kwa sio lazima kuangalia faida tu, lakini kwamba unashiriki kwa kiasi gani katika nafasi ya kuwafikia wale watu wa kawaida katika pale ambapo unakuwa unafanya kazi. Lakini lingine ambayo tunaliona kwa mwaka, kwa miaka hii inayokuja, maana tulikuwa wachanga kama niseme, lakini mojawapo tunaliona kwa mwaka tunategemea tufanye kwa mwaka ujao wa fedha Ni kwamba tunataka kuchimba kisima cha kwanza kama TPDC, ndio ambalo tumenia. Vingi vimekuwa vikifanywa na makampuni ya nje na mengine tukifanya kwa sisi kushirikiana nao, lakini sasa tunataka kuona na sisi kama TPDC tumefikia, tumefanya maandalizi, lakini tunaamini tutaweza kuchimba kisima kingine katika mwaka mmoja, miaka miwili, na sisi tuwe na vitalu vya kwetu kama TPDC. Serikali imeshatutengea vitalu na ambavyo tunatakiwa kuviendeleza, na tumeendelea kufanya kazi hiyo na kupata nafasi ya kufikia kuona kwamba na sisi tufike. Na katika utafiti huo sio kwamba tuishie Tanzania tu, lakini baadaye na sisi tupate nafasi ya kwenda nchi zingine za nje. Hilo ndilo kubwa ambao napata nafasi ya kulisema, nimeona niseme, na nashukuru kwa kuwepo kwenu kushiriki nami katika kulisemea kwa ukubwa, lakini nawakaribisha Watanzania wote, hasa kwa wale walio Dar es Salaam, kwa urahisi kabisa kushiriki katika hafla hiyo ya kuanzia saa 4 asubuhi kesho na kwa maonyesho, lakini baadaye kutakuwa na hafla ya kuwatambua wale ambao wamekuwa na kazi kubwa ya kufanya mpaka TPDC imefika mahali hapa kwa sasa.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.